William Ruto, you want to swallow ODM. Unataka kuswallow ODM, umeze ODM mzima mzima. Sifuna hawatakuruhusu. Lakini wewe mzee, wewe Oburu Odinga, saa hii unaanza kuropokwa kuongea hapa eti they can't swallow ODM. They can't swallow ODM. Ruto will swallow ODM while you are watching and you'll do nothing about it. Sababu uliachana kusikiza vijana wako na vision, ukakataa kukalisha Sifuna wa mawakili, Babu Owino wakili, James Orengo wakili. Ruto ameenda kukupanga wewe ni wakili, profession yako ni gani, Oburu? Ruto hataki kina Sifuna, kina Babu, kina Orengo sababu they are lawyers. Ni rahisi kujua agreements hizo ni kubadilishana hizo negotiations, wanaelewa kisheria. Wewe unaelewa nini? Mpaka Ruto anakutenga na vijana wanafaa kukusaidia, baadaye utetee kina Sifuna, mkae pamoja. Ruto atawamaliza mkiangalia. Sasa hii unaanza kulia, unaanza kulalamika eti ODM is being swallowed na Ruto, itamezwa na UDA. Unasema haitawezekana. Let me tell you, if you cannot embrace kina Sifuna, kina Babu, kina Orengo, hiyo ODM itamezwa in your presence na itakuwa ni aibu kubwa sana. Eti the elder brother of Raila Odinga, baba akifa chini ya miezi 6, eti chama ya baba inaanza kuonekana like a village party, just a mere party around. Eti si ODM yenye ilikuwa inajulikana, ilikuwa movement. Mnaona mpaka sasa Ruto anawapanga and you can't see. Ni kuongea tu, mnakutana, tunataka power. Unataka power ukiwa wapi? The true people wants power are people like Sifuna. Raila hajai kuwa pro, baba hajai kuwa pro government, hajai support governments. By now baba angekuwa ameondoka hii mambo ya broad based government. Nakwambia ukweli. Hata kama ingefika last minute angeondoka. Baba ni mtu alikuwa amezoea opposition. Ile hesabu Ruto amewapangia nyinyi watu wa ODM. That's why ameweka Oburu mbele. Profession of Oburu ni nani? Ni gani? If Ruto is sincere and genuine with broad-based government, angeembrace kina Sifuna wote, asikie masharti, afanye ile the 10 point agenda yenye Sifuna walikuwa wanaongelelea. So Oburu umepangwa na umesaliti chama cha ODM. Yaani kuambia ukweli, mtakuwa mkilia na Sifuna atawaambia niliwaelezea mkusikia. Afadhali mujoin hands na kina Sifuna, you move forward. Hiyo chama Ruto asipangie venye naona. Nashinda ukilia hapa eti you can't swallow ODM, you can't swallow ODM. We mzee. Ngine nakuja. William Ruto, I know you have a plan. You want to finish ODM. Yaani mpaka unaenda bedroom ya baba Raila Odinga kimadharau, mpaka unavalisha Wajaluo nguo za UDA. Kama baba angekuwa hai leo hii, angekubali UDA iingie bedroom yake, iingie Nyanza, iende Mombasa, iende everywhere. Yaani hii mpangilio uko nayo hapa, hata kama mimi si mwanachungwa, lakini sababu I have the third eye in politics, I must use this to open many people in ODM eyes. Ni Raila alikuwa na chama cha ODM. Baba ndiye alielewa maana ya chama. Mtu wa pili alifuata nyayo za baba ni Sifuna na Babu Owino na James Orengo, ndio wanaelewa maana ya chama. Watu wengi hapa mnatumika na Ruto ndani ya ODM, hamuelewi mambo ya maana ya chama. Kama chama ingekuwa, baba angekuwa this long in politics. Hiyo ndio sababu unaona hata Rigathi Gachagua anang'ang'ana na DCP, sababu anaelewa maana ya chama. Very important. Sasa swali ni mpaka wakati watu wa UDA wanaletwa Ground ya Baba, wanavalishwa mpaka uniform za UDA, wana dance around. Yani waambie nyinyi Gladys Wanga, Junet, Anthony Oluoch, Simba Arati, waja kujifanya hamuelewi maana ya chama. Nyinyi mnasherekea pesa, Ruto is managing you. Acha niwaambie kwa nini anawamanage na hamwezi contextualize. You cannot understand what Ruto is doing. Na ndio nataka watu werevu mkae mkijua. Ruto anawasubaisha hapa nje muendelee kuongea, aseme mikakati inawekwa, anawaita mikutano, anawaambia muanze kutusi kina Sifuna, muanze kutusi kina Babu Owino, ndio mkae ni differences. Yeye anatumia watu wake wa serikali, akina PS Raymond, akina Kidero, waingie pale ground, waanze kuingia ile ground ya Baba, waanze kuvalisha watu sare za ODM. Wananchi wakipewa hata kama ni shilingi 5,000 tano tano, mnafaa hiyo. Eventually, what does Ruto want to achieve? Ndio mweze kuelewa. Ruto anataka aneutralize nguvu yenyu. Hata kama mtaenda kunegotiate ikishindikana, upate already amedivide nguvu yenyu mashinani. Ningeomba msikize Sifuna, msikize Babu Owino, msikize akina Amisi, msikize James Orengo, msikize Professor Anyang' Nyong'o. Hawa ni watu walielewa Baba mapema. Simba hawakuelewa Baba, Gladys hamkuelewa Baba, Junet hamkuelewa Baba. Wengine walikuwa kwa Baba wasaliti kama Junet Mohamed, imesemekana, it's in the public domain everywhere. You were not sincere. That's why you can easily be manipulated na William Ruto. Nimewaambia this early, Sifuna, msimamo uko nayo ndio iko ya ukweli. Ushasoma Ruto vizuri. That's why Ruto hakutaki. Babu Owino, msimamo, that's why Ruto hakutaki. James Orengo, msimamo, that's why baba nani Ruto hakutaki. Hawa wenye Ruto ameona hapa, Ruto ameamua hawa watu watakuwa na demand nyingi, so amepita mlango ya nyuma, ataingiza UDA kwa your grassroots. That's why mnaona hapa Wakenya, Gladys anaendelea kulalamika. Gladys Wanga ameanza kupiga nduru. Junet wana ameanza kupiga nduru. Simba wameitisha mkutano hapa Nairobi kupiga nduru, sababu hamkuwa mnajua. So fuata nyayo za kina Sifuna, combine efforts kushinda Ruto, to beat Ruto in his game. It's unity. Ruto has divided you for him to infiltrate UDA kwa stronghold za Baba, na mko hapa na hamwezi realize this. So nimekuja hapa kuambia, for your future, for your gain, for your better negotiations going forward, ensure ODM is united. Mtu anaweza tokaje UDA kuje kudivide ODM na anasherekea, anafurahia na mko na yeye, you are dining together na anawapanga mkiangalia. Siongei hivi sababu eti Ruto ako na nguvu. Ana Ruto ana, hata Wajaluo wote wakaingia wa support Ruto. Ruto, the larger country, three quarters of this country has rejected Ruto. But I want ODM to be safe because I loved also Baba. Sijafurahia venye naona chama cha Baba inakuwa misused na the main Baba's opponent William Ruto. Nimewaambia subiri, the next episode is coming. William Ruto, siasa ya Kenya imebadilika. Bado unakaa mambo zamani, mambo ya 2022, mambo ya 2017, mambo ya 2013. Siasa ilibadilika kitambo. Many people will not tell you this truth. Acha ni highlight some sentiments hapa. Nimekuambia Matiang'i atakuondoa kwa kiti. Unafikiria ni mchezo. Matiang'i amejipanga. The United Opposition imejipanga. The fact is they will front one candidate. The second fact is whoever will be fronted will be supported countrywide. That's a fact. Three, acha nikugusie kidogo baadhi ya maneno Matiang'i aliongea jana. Labda haujafunguka ukaelewa vizuri. That's why mimi nakuambia kila siku, Unaenda nyumbani, you serve as a one term president. Hata ukimaliza hiyo one term ni Mungu. Acha nikuonyeshe hapa. Matiang'i, there is something alimention akasema amefanya, alikuwa in fact alipraise Kanja. Ulisikia hiyo? Akipraise Kanja na the police service na akapraise the entire police sector. Akarudia mara si moja, akaongea kitengo cha EACC, akaongea kitengo cha DCI, CID, akaongea mambo ya Haji, aliongea vitengo mingi sana za security. Actually, a half of his speech ilikuwa mambo security sector. His relationship with the police, relationship with the police service, entire police service. Wakenya wengi wakakuja kuelewa kumbe Matiang'i alikuwa na uhusiano mzuri na polisi, mpaka ile insurance ya polisi. Mpaka sasa hivi akaquote kuwa polisi wanatumika vibaya kwa serikali yako for political cause. He even mentioned wakubwa, ulisikia akitaja akina Boinnet, Kanja, akaongea sekta mbili za wakubwa tofauti tofauti. Hapo mahali hao wakubwa wako, unafikiria walifikiriaje ama walisikia namna gani? The entire police interview ya jana iliagree na Matiang'i. Unielewe vizuri, unielewe kwa makini sana. Matiang'i mwenyewe akakuonyesha kuwa yeye hana shida na Sifuna. Sifuna who is mobilizing the country Gen Zs towards one term chance against you. But kwa Matiang'i, Matiang'i has embraced Sifuna, Babu Owino, Orengo, young parliamentarians wote amewaleta kwa kambi yake. Amesema is ready to work with them. So they can easily sit down and agree. Sasa wewe hata ukienda na wing ya akina Oburu, akina Wanga na Matiang'i aende na wing ya akina Sifuna, akina Babu, akina Orengo, akina Nyong'o, akina Amisi na wengine wengi, hiyo peke yake utakuwa umepoteza kura karibu milioni 4. I'm telling the truth. You miscalculated. You missed the point. You did serious missteps. Hata ukaachiwa miaka 5 kujipanga, ujirudishe for your 2027. Hata tuseme umepatiwa miaka 5 ujipange kwenda kushinda hii kiti, hautawezana. The mood in the country, Ruto must be one term. The mood in the country, in fact, the united opposition is the deal. Linda Mwananchi imeshinda ODM yenyewe. Utapenya wapi? Utashinda kura namna gani? Wapi? So, unajua mimi nilisema mapema na Wakenya can confirm this. Hata kabla Matiang'i atoke World Bank, nilisema Matiang'i is coming for you. Ukafikiria ni mchezo nilikuwa nakuelezea. Sasa ukweli wa mambo ndio hii. Haja nione venye utavuka kwa hii game. Hakuna wale watu hawajui siasa wenye wana comment hapa eti Ruto is a movement sijui nini. Wata come to realize. Unajua hizi clip zangu ziko hapa and they are in record. Tap them, keep them safe. Ruto has make a second term president. That culture will be closed. Itakuwa imeisha na Ruto. Ilianza na Ruto kuingia mara ya kwanza rais na itakuwa mara yake ya kwanza kuserve as one term. That's the reality. Watch this. Nimewaambia sababu I do a lot of research in this politics. Have that copy. Next episode inakuja.